Zari The Bosslady alitumia siku ya Jumapili akiwa na marafiki zake kutoa yale yaliyomo moyoni mwake. Tumeshakuwekea hapa msimamo wake kuhusiana na ile story ya kesi ya Hamisa Mobetto dhidi ya Diamond Platnumz ya child support. Na sasa hivi katika kipande kingine ambacho kilikuwa live pia katika Instagram, Zari alizungumzia yale maneno ambayo watu wanasema kwamba alimsamehe Diamond pamoja na yote aliyofanya, yaani kutembea na Hamisa na kuwa na hizo skendo za kuchepuka. Aliamua kumsamehe na kuwa naye tena, si kwa sababu anataka ya umaarufu wa Diamond ama pesa. Anasema yeye mwenyewe pia pesa anayo na kwamba yupo naye sio kwa sababu hana option nyingine. Hebu msikilize hapa akisema, sauti yake ina kwaruza kidogo kutokana na hii quality ambayo tumeipata, lakini Baby Sky atajaribu hapa kutafsiri ili uweze kuelewa alichokisema.
No, the options I have. The options.
Hapana, hapana, nina option.
But I want to be with him because I want to be with him.
Nataka kuwa naye sababu nataka kuwa naye, sio kwamba sina option.
Not because I don't have options. But I want to be with him because I want to be with him. Not because I don't have options. Because people will be like, oh, you're taking him back on your... No, I have options.
Watu wanasema umemkubali tena sababu hauna option. Hapana, nina option. Kama moyo wangu ukisema imetosha, nitaenda. Wanasema umemkubali tena sababu ya umaarufu na hela. Umaarufu gani na hela?
Taking him back for the fame and money. Like, what fame and money? I'm famous, bitch, and I'm rich.
Mi ni maarufu wewe, na ni tajiri.
Real talk, I'm rich.
Mimi ni tajiri.
Real talk, I'm rich.
There you have it guys. Zari anasema kwamba she's famous and she's rich. Kwa hiyo yupo na Diamond kwa sababu tu anampenda, sio kwamba yupo naye ili aweze kujipatia kipato, kupata fedha na nini na nini. Una mtazamo gani kwa hiki ambacho Zari The Bosslady amekisema? Naona ame make headlines sana weekend hii. Tupia comment yako hapo, twende sawa. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi. And by the way, tupo Instagram kwa jina la Simulizi na Sauti.